Online TV tuko vizuri.
Shirika la umeme nchini TANESCO limetangaza nafasi mpya za kazi 569 kwa Watanzania wa kada mbalimbali, wakiwemo wasaidizi wa store, wahasibu, madereva, mafundi na wahandisi kwa kutaja kwa uchache. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma yenye kumbukumbu nambari EA7/96/01/J/54 ya Julai 31 mwaka 2019, TANESCO imetangaza nafasi hizo za ajira katika idara mbalimbali za shirika hilo kupitia sekretarieti hiyo. Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, Public Service Recruitment Secretariat PSRS, inakaribisha Watanzania wenye sifa stahiki kujaza nafasi 569 za kazi. Baadhi ya nafasi zilizotangazwa ni pamoja na wahasibu wasaidizi 25, mafundi 199 wa njia za umeme, mafundi mchundo wa uendeshaji mifumo ya umeme 25, wahudumu wa store 50, wasaidizi wa store 14 na nafasi nyingine nyingi mbalimbali.
Kwamba ile drawing mchoro uko kamili kama ulivyokuwa unavyotakiwa.
Uamuzi wa TANESCO, ambalo ni shirika la umma linalomilikiwa na serikali kwa asilimia 100, kutangaza nafasi zote hizi za ajira ni habari njema kwa vijana kuanzia wenye elimu ya kidato cha nne hadi chuo kikuu ambao wamekuwa wakizunguka maeneo mbalimbali kutafuta ajira kutokana na changamoto ya ajira ambayo sasa si tatizo la Tanzania pekee bali ni tatizo la ulimwengu mzima. Kwa mujibu wa mashirika mbalimbali ya kimataifa ikiwemo Plan International na shirika la kazi duniani ILO, vijana wapatao milioni 621 duniani wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 hawamo kwenye mfumo wowote wa elimu, ajira wala mafunzo. Aidha, vijana milioni 75 wenye mafunzo mbalimbali hawana ajira. Inakadiriwa kuwa vijana bilioni 1 wataingia kwenye soko la ajira muongo mmoja ujao, huku wakiwa hawana hakika ya ajira za uhakika. TANESCO hivi sasa inaendelea na ujenzi wa miradi mikubwa ya uzalishaji na usafirishaji umeme ambayo imekuwa chanzo kikubwa cha ajira kwa Watanzania, na miradi mingine mingi zaidi inaendelea kubuniwa na serikali kupitia Wizara ya Nishati.
Takriban kama bilioni 750 na zaidi kwa hiyo.
Taarifa ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inawataka wote wanaotuma maombi kwa sekretarieti hiyo wafanye hivyo kabla ya Agosti 13 mwaka 2019. Tafadhali bofya neno subscribe ili uweze kupata taarifa hizi kila tunapozirusha hewani.